Tena challenge ya leo diwani amefanya nini? Challenge ya leo DJ Isaki ana watu. Challenge ya leo namba 1 anatingisha. Twende tena, piga makofi, piga.
Sana Mheshimiwa Diwani kwa maono ya mbali, anajua kwamba vijana wanapenda michezo. Ili kuwakusanya vijana lazima upitie michezo. Kupitia michezo pale mnaweza mkabadilishana mambo mbalimbali, mawazo na vikazaliwa vitu vingi vya maendeleo. Na vijana ndio asilimia kubwa ya Watanzania kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nakupongeza sana, na najua kwamba kwenye baraza langu la sasa madiwani vijana ni wengi sana, wakuu wa idara wote kata ya Madilu kwa kweli kwenye ukusanyaji wa mapato mnafanya vizuri sana, mnafanya vizuri sana. Ndio maana hata mimi ninapopita hii barabara huwa naona changamoto sana, kwa sababu hii kata inaleta mapato mengi sana Ludewa. Kwa hiyo tutaendelea kuipambania kuhakikisha kwamba kile kinacholetwa na huku na vijana nao kwenye asilimia 10 mikopo hiyo ya vijana inaongezeka. Sawa ndugu zangu, mimi ni ahidi hapa kwamba ligi hii nimeambiwa kuna timu 5 zinazoshiriki. Mi wote ni wa kwangu wanaocheza hapa. Kwa hiyo siku ile ya mwisho timu zote naomba zije hapa, mimi nitawapa kila timu shilingi 200,000.
Panga makofi mengi hapo leo vijana. Huyo ndo Kamonga huyo.
Kila timu shilingi ngapi? 200,000. Alafu tutaongea na diwani, ikiwezekana siku hiyo hata na supu kamoja.
Maneno kidogo, vitendo kwa sana. Makofi kwake mheshimiwa mbunge.
Tutafute kang'ombe kamoja, mimi na mheshimiwa diwani, ile siku ya kufunga ligi. Siku ni burudani hapa uwanjani, mziki, fainali inapigwa, watu wanapiga na supu na mapochopocho mengine.
Tunaamua kuanzisha mashindano kwa maana ya michezo ili vijana na kina mama na wababa waweze kufurahia michezo.
Sehemu moja, kiwanja ni kimoja tu, sio? Sijasahau wanangu wa matunda. Ni matunda eh? Matundu. Matundu.
Michezo ni amani, michezo ni upendo na michezo inaunganisha watu. Na mimi wakati nafika kata ya Madilu kwa maana nagombea, niliwaambia jukumu langu la kwanza ni kuunganisha watu.
Anashika safi kabisa nani huyu? Anaanzisha vizuri, anazuia beki nambari 3, anasukuma vibaya sana.
Kwa hiyo ili niweze kuunganisha watu kisawasawa, inatakiwa kuwe na vitu mbalimbali ambavyo vinawaunganisha watu bila kujali lika lao.
Refa anasema hapana, nimeiona hiyo. Weka hapo, inakuwepo ni foul. Inakuwepo ni advantage kwa wanangu hawa wana Madilu.
Na michezo inachukua watu wa lika zote na vijiji vyote, kata nzima.
Lakini pia farasi wamesema mavyema kabisa, zikiwa ni dakika hizi za mwanzo mwanzo.
Kwa hiyo jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha watu wanakutana pamoja, wanafurahi, wanafanya mambo yao kwa umoja.
Bao anapandiliza kabisa, safi kabisa, kinatoka inakuwa ni goal kick.
Kwa hiyo lengo mahususi la kuanzisha michuano hii ni kuwaunganisha watu pamoja.
Inaonekana mwalimu katika pande zote mbili wamejipanga. Mara katika dakika hizi za mwanzoni chochote kikiweza kutokea endapo kutakuwa na timu ambayo haijajipanga vizuri.
Lakini lengo la pili ni kuhakikisha vijana wanafanya mazoezi. Vijana wakifanya mazoezi, wakitoka mashambani, wakitoka kwenye shughuli zao mbalimbali, wakifika wakifanya mazoezi, maana yake kwanza inawaimarisha kiafya, lakini pia inawatoa kwenye vitendo ambavyo wanaweza kwenda huko kufanya vitendo ambavyo ni vya kihalifu au visivyo na tija, ikiwepo uvutaji wa bangi na unywaji wa vinywaji ambavyo havina tija kwenye miili yao.
Wanaanza, hii ni short pass, anapiga through pale, anagusa nani Madilu nafasi, lakini anapoteza, ananyang'anywa nani huyo, anagusa tena vijana, anasema ameingia vibaya, hiyo itakuwa ni foul, inaendelea. Mpira unapigwa kuelekezwa katika timu ya Madilu. Lakini pia hatujachoka, tunazidi kuwapasha habari wenye habari zao.
Kwa hiyo lengo letu pia ni kuhakikisha vijana wanafanya kazi kulingana na mazingira yetu.
MC namba 2 umepoa.
Mazingira ya kata ya Madilu ni mazingira ambayo yana kila aina ya ardhi ambayo mtu anaweza kuzalisha kitu chochote.
Nakusikiliza jinsi unavyotiririka na kueleza ukweli. Wakati mashabiki wa Michael anapiga nani namba 5 huyu, anazuia, anapiga acrobatic moja safi, lakini Rastamani naona anaanguka mwenyewe, sijui hanywi maji.
Kwa hiyo ili waweze kwenda shambani vizuri, waweze kufanya shughuli zao vizuri, lazima wafanye mazoezi, lazima wakutane, kwa sababu shughuli zao pia wanafanya kama jamii moja.
Anarudi nani huyu, anapatia safi kabisa nambari 7 mgongoni, anazuia Matundu, anapiga pasi moja ambayo haina macho, lakini imemfikia, anazuia.
Huku kwetu hakuna utengano, wanafanya kama wamoja. Kwa hiyo ili waendelee kuungana zaidi, lazima wapate kitu ambacho kinawaunganisha zaidi, ikiwepo michezo. Kwa hiyo huwa tunafanya hivi kila mwaka, wanakutana, wanafurahi na wanakaa pamoja.
Mashabiki wana roho nyepesi, wengine kusimama kawaida unaona shida. Naona mbali bila kusali, pia gari naona kuna shabiki mmoja uvumilivu umemshinda, ameng'oa pande juu kabisa kwenye mtandao wa pande hapa.
Na mwisho wa siku basi afya zao na miili yao na shughuli zao zinakuwa zimekaa vizuri.
Ili auichukulie vizuri kabisa akiwa amevalia kepu yake kabisa, wenzake watatu wawili pale wamemfuata wakiwa wanasubiria mpange mzuri.
Hayo ndo malengo mahususi ya kuanzisha mashindano, na kimsingi mashindano haya huwa yanafanyika kila mwaka.
Bila shaka ni watu wa farasi hao.
Na mimi kama diwani wa kata ya Madilu niliwaahidi kila mwaka watakuwa wanafanya mashindano, japo kuna mashindano mengi ambayo huwa yanafanyika kata ya Madilu.
MC namba 2. Nimeshuhudia mechi nyingi au mitanange ambazo ni za kukata na shoka.
Kuna wadau mbalimbali huwa wanafanya mashindano, lakini haya ni special kwa ajili ya mheshimiwa diwani ambaye ni mimi Lawi Mnyanga, ili kuweza kuhakikisha vijana na wenyewe wanapata burudani na wanaimarisha afya zao na miili yao.
Lakini naona itakuwa tofauti kidogo. Hii itakuwa ni mechi moja hatari safi kabisa ambayo itakuwepo ni ya kuvuta na tena kiukweli ile ya mawe. Hii sio ya kukata na shoka kama tulivyozoea.
Ni fursa kwa vijana pia kucheza na kufanya mazoezi, kwa sababu tunasema Tanzania tuna AFCON, tuna ligi. Kwa hiyo vijana wetu wanaofanya vizuri wanaweza kujiunga na baadhi ya ligi kuanzia huku chini, na tukaona vipaji kuanzia huku chini na wenyewe tukaviibua ili waweze kutuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo michezo ya vijiji au ya kata ni sehemu mojawapo ya kuibua vipaji ili kwenda kufanya mashindano au kucheza kwenye ligi kubwa za Tanzania ambayo ni NBC na ligi ya Champion, lakini pia kutoka nje ya nchi na kwenda kutuwakilisha kimataifa. Na tutambue kwamba hata hao wanaocheza Simba au Yanga bado ni wananchi wa Tanzania ambao wanatokea vijijini, wamekulia kwenye timu ndogo, baadaye wakapata fursa ndio wakaenda kwenye hizo timu kubwa. Kwa hiyo hata huku ni sehemu ya kuibua vipaji ili waweze kwenda huko wakatuwakilishe, na kimsingi michezo kama hii huwa inatoa vipaji vingi. Na ningeshauri pia bodi ya ligi au TFF waweze kurudi huku vijijini ili waweze kusaka vipaji ambavyo vinatoka kwenye vijiji vyetu au kwenye kata yetu au kwenye maeneo yetu, ili baadaye waweze kuvigrumu, waweze kuwaingiza kwenye timu yetu ya taifa, hatimaye tupate timu ya taifa ambayo ni imara na ambayo inatuwakilisha vizuri kimataifa.
Kwenye michezo
Tunafanya michezo ambayo ni amani na upendo, lakini pia tunahamasisha vijana kuhakikisha wanalinda amani ya nchi yao muda wote, kwa sababu wasipolinda amani maanake hata hapa hawezi kukusanyika. Na kama nilivyowaambia, michezo inawakutanisha watu wengi. Sasa kukiwa hakuna amani, maanake hawezi kukusanyika na kufanya michezo. Kwa hiyo jambo ambalo la kimsingi sisi ambalo tunalifanya kwanza ni kuhamasisha amani ambayo ndiyo inawafanya wao wakutane kwa pamoja. Hawawezi kukutana kwa pamoja kama sio wamoja. Kwa lazima muwe wamoja, kuwe na amani na ndipo muweze kufanya michezo. Kwa hiyo tunawahamasisha sana kulinda amani ya nchi na kufanya majukumu yao na kuepukana na vitendo vyote vya kihalifu na vitendo vyote ambavyo vinaweza kupelekea uvunjifu wa amani kwenye nchi yetu.
Majina hapa naitwa Enoch Mishe Kinga, ndo team captain kutoka Mfarasi, kijiji cha Mfarasi kinachopatikana katika hii kata ya Madilu. Kwa hiyo kwa mfano sisi kama sisi watu wa Mfarasi tumepata kufurahia sana, tumepata fursa ya kuweza kushiriki hili ligi, na pia tunamshukuru diwani wetu ambaye ametukusanya vijana wote wa kata nzima na kuturuhusu tupate kushiriki. Maana yake inatusaidia kama sisi vijana, kuna changamoto nyingi ambazo tukibaki kama nyumbani au tukiwa mtaani tu tunakuwa tunakutana nazo, unakuta kuna wakati mwingine hakuna shughuli unayofanya, unafikiria hata kwenda kuiba au kufanya nini, lakini saa hizi tukikusanyika katika hii michezo hii inatufanya tukumbuke zaidi michezo na kufanya kazi na kujituma zaidi hata mazoezini, inatufanya tusahau hata yale mambo mengine ya mitaani huku, unakuta tunakuwa vijana wazuri. Pia kiukweli diwani wetu tunamshukuru sana kwa kuliandaa hili ligi, maana anatusaidia sana hata kukuza vipaji. Kuna wengine watatoka katikati ya maligi haya, maana bado wako chini ya 20, under 20. Kwa anatusaidia sana kuinspire hata mambele huko, kwa tunatamani sana haya maligi yazidi kuendelea zaidi na zaidi, kwa sababu yanatuinspire sisi vijana.
Mpira ni biashara na unaweza kuona pia kwa huku kwetu vijijini inatupa utimamu wa kimwili na kutuweka sawa na kuongeza umoja na mshikamano katika kata. Simuona mwenyewe leo jinsi watu walivyofurika na mpira umechezeka wa amani na upendo. Namna hiyo. Tunamshukuru sana kwanza, katuvalisha, katupa jezi kama unavyoona bling bling. Tumerudi kwenye form, tumecheza sote, tumependeza na anatupa hamasa na ni chachu ya kusonga mbele zaidi.
Okay.
Of course hii inawapa hamasa kubwa sana ukizingatia huku kwetu watu wana hasira sana na michezo. Msimu mwingi tunakuwa ni muda wa vilimo na mambo mengine, lakini tuna shauku pia na sisi tupate mtu wa kutuwakilisha hata ligi kuu. Matarajio sisi kama wachezaji wa Madilu ni kuchukua ubingwa na hatimaye kuweza kuunda kikosi cha kata kwenda kushiriki michuano nje ya kata yetu.
Kwa majina naitwa James Msigwa, ni mwenyeji wa Madilu, natokea pia Ilala. Binafsi kwa sisi wananchi wa kijiji cha Madilu au kwa kata ya Madilu kwa ujumla, michuano hii tumeipokea kwa amani kwa sababu ni sehemu pia ya maendeleo. Diwani wetu pia ameandaa hii michuano. Kwa hiyo kwa sisi binafsi tumeipokea vizuri na tunaonyesha ushirikiano na ndio maana tupo hapa. Vijana mimi ninachowashauri kwamba hii ni fursa. Hii ni fursa, manake hapa ni sehemu wanapima vipaji, watajiona kwamba wanaweza wakaendelea, wanaanzia hapa chini, lakini mwisho wa siku watakuja kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ni fursa pia ya michezo, wanapokuwa wanaanza hivi basi ni fursa yao pia wanatakiwa waitumie. Sawa, kwa sababu mimi naamini hata wachezaji wakubwa au wanaocheza timu za kimataifa, mimi naamini pia hawakuanza tu kucheza timu za kimataifa. Bila shaka walianzia kwenye vilabu vidogo kama hivi na mwisho wa siku wakaja wakafika huko waliko kwa sasa.
Kwa upi wito wako sasa kwa hivyo vilabu?
Wito wangu mimi ni kujitahidi kujaribu kutoa ushirikiano kwa timu ndogo kama hizi, kujaribu kuwawezesha, kujaribu kuona namna ya kuwasaidia miundombinu, mfano jezi, mipira na vitu vingine, ili mwisho wa siku waweze kufika malengo.
Kata yenu.
Tumeipokea kwa furaha kwa sababu ni sehemu ya vijana kuwajibika na kujiepusha kutoka katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa hiyo ile mkusanyiko mkubwa na michuano mikubwa yenye udhamini mkubwa kama mbunge ni fursa kwa vijana kumfahamu mbunge wao, shughuli anazozifanya na kazi yake. Kwa hiyo ni nafasi kuwafahamu viongozi waliopo kwenye system au kwenye serikali ya awamu hii, kuanzia rais, mbunge hadi madiwani. Kwa hiyo kuwaita vijana mkusanyiko kupitia michezo, basi ni fursa ya kufanya watu wengi wa rika tofauti, wa kila jumuiya, wa kila dini kufahamiana na kuzungumza na kuleta upendo na amani na mshikamano kwenye kata yetu. Ningepongeza kwa sababu kuna viongozi wa mashirika, wa taasisi za michezo, mfano timu za soka zinashiriki ligi za madaraja ya kwanza, timu za mikoa ya jirani kama Mbeya, kuna timu nyingi zinashiriki madaraja makubwa. Kwa hiyo ni fursa kwa timu, viongozi kuja kuangalia vipaji, na vipaji viko vijijini. Ishi tu wanakosa tu fursa. Kwa fursa hii basi itakuwa ni nafasi zaidi.
Kwa majina naitwa Divana Mwalongo, natokea kijiji cha Madilu. Hii michezo ina fursa nyingi sana katika jamii, pia hata kwa vijana sisi wenyewe inatuweka afya kuwa comfortable. Of course tunaepukana na magonjwa mbalimbali, pia inatupa ajira ambapo tunaweza kwenda kucheza mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Pia inatuweka tuwe busy, yani kuepukana na mambo mbalimbali, hasa madawa ya kulevya na makundi mbalimbali mao nini like uvutaji wa sigara na of course vitu vingi vingi, lakini.